Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa dalili za laptop isiyofanya kazi. Wakati unapoanza Lenovo ThinkPad yako, angalia kama kuna ishara zozote za maisha kama vile mwanga wa LED ukichomoza au sauti za mashabiki. Ikiwa hakuna ishara yoyote, huenda kuna tatizo na bohari ya umeme au bodi ya mama. Hatua ya pili ni kufanya uchunguzi wa bure. Unaweza kuangalia betri yako, jaribu kuondoa betri na kuunganisha laptop moja kwa moja kwenye umeme. Ikiwa laptop inafanya kazi, tatizo liko kwenye betri. Ikiwa bado haifanyi kazi, ni wakati wa kuangalia vifaa vingine kama vile kisanduku cha umeme. Hatua ya tatu ni kuangalia kwa ajili ya uharibifu wa kimwili. Kagua sehemu za nje za laptop kama vile viunganishi, kibao na sehemu za ndani. Ikiwa kuna alama za uharibifu kama vile mipasuko, huenda hii ikawa sababu ya kutofaulu kwa laptop. Pia, angalia ikiwa kuna vumbi au uchafu kwenye mashabiki au kwenye ventilations, kwani hii inaweza kusababisha overheating na kuharibu vifaa. Hatua ya nne ni kufanya upya mfumo wa uendeshaji. Wakati mwingine, tatizo linaweza kuwa na uhusiano na programu badala ya vifaa. Jaribu kuanzisha laptop yako katika safe mode na uone kama inafanya kazi vizuri. Ikiwa inafanya kazi, huenda unahitaji kufuta baadhi ya programu au kuanzisha upya mfumo wako wa uendeshaji. Hatua ya tano ni kuangalia RAM na diski ngumu. Unapofungua laptop, unaweza kuondoa na kuunganisha tena moduli za RAM. Pia, unaweza kuangalia diski ngumu kwa kutumia zana za uchunguzi. Ikiwa unapata matatizo, huenda unahitaji kubadilisha vifaa hivi. Hatua ya sita ni huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unashindwa kubaini tatizo, wasiliana na huduma za ukarabati za laptop. Wengi wao hutoa huduma ya kuchukua nyumbani ambapo watajaweza kuchukua laptop yako moja kwa moja nyumbani kwako. Hatua ya saba ni kupima gharama za ukarabati. Ni muhimu kujua bei kabla ya kuamua kurekebisha laptop yako. Huduma nyingi za ukarabati zinatoa makadirio ya gharama, hivyo unaweza kuamua kama ni thamani ya fedha au la. Kumbuka kuwa baadhi ya matatizo yanaweza kuwa ya gharama kubwa zaidi kuliko kununua laptop mpya, kwa hivyo ni muhimu kufanya maamuzi ya busara. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.